Kufa wananyang'anywa plot na ndugu ya baba na anti kama mimi na wengine.
Sisi bado tuko jangwani.
Na run hii county lazima nitoe suluhu. Maisha yes ni ngumu, na tunajua iliharibikia wapi. Hatutalaumu Ruto, hatutalaumu nani, imeharibika. Na hivyo vile imeharibika, tuambie watu mlielie katikati ya maghorofa na
Kwa usalama, kwa roho ya unyenyekevu, ulizeni mahitaji yenu.
Mama Kaunti Lilian Kamdei amewasihi vijana kutojihusisha kwa maandamano na badala yake wawe na manufaa ya kuweza kuzungumza na gavana wa kaunti ya Turkana, kwani ni mzazi na atawasikiza kama kiongozi. Huyu hapa akizungumza.
Kidogo. Tuko na hospitali moja, tuko na university moja, tuko na tauni moja, hakuna tauni nyingine. Bwana asifiwe. Mambo ambayo mnatazama kule juu Nairobi, maduka ni mengi, mahospitali ni nyingi, magari ni nyingi, kila kitu iko nyingi, lakini hapa Turkana tuna vitu tu, moja moja. Tukianza kuchoma hizi vitu moja moja, tutakwenda wapi? Tutaenda wapi? Tutaisaidianaje? Ni ombi langu kwenu, nikiwa mama wenu. Mimi pia niko na kijana kama nyinyi, lakini nawasihi kwa njia ya huruma, kwa njia ya unyenyekevu, Mungu aweze kuwazungumzia, Mungu aweze kuwaketisha pamoja na kuzungumza. Tutapeleka Turkana yetu wapi? Ni hekima, muendee gavana kwa usalama, kwa roho ya unyenyekevu, ulizeni mahitaji yenu, atawasikiza. Mkitaka women rep, muendee kwa njia ya usalama, ulizeni haki yenu, sio vita. Vita haitawasaidia. Hiyo ndio ombi naomba siku ya leo, mali mlipo na hata wengine ambao hawajapata kufika mahali hapa, pelekeni ujumbe ya kuwa mama wetu First Lady anatuombea, anatutakia mazuri ndani ya hii kaunti yetu.
Upande mwingine, aidha, mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Emathe Namuar amewasihi wakazi wote wa kaunti ya Turkana kwamba ni jukumu lao kushikana kwa pamoja ili kuijenga Turkana kwa pamoja.
Bado Turkana inaenda mbele, sio kama Kirinyaga, sio kama Nyandarua, sio kama Nairobi. Sisi bado tuko jangwani. Wale watu ambao wako na mchezo hapa wameshiba, leo mkuze wapeleke hiyo maneno ya maandamano warudishe Nairobi. Na mimi nimeambia nyinyi, Turkana Central hakuna maandamano. Lomorukai na Ruto wanafanya kazi pamoja. Hakuna siku tutafanya maandamano hapa kama Ruto na Jeremiah Lomorukai wanafanya kazi pamoja. Hakuna. Kwa hivyo wale watu wenye wako na hiyo maneno wakae nayo. Ile maneno ambayo tunapitia kwa sasa, ndugu zanguni, ukweli uchumi ni mbaya, hata mimi ninajua, lakini serikali yetu, na nitarudia tena, ilikuwa imeenda. Sisi tulikuwa tumeuzwa kwa madeni. Wakati Ruto aliingia kwa ofisi akapata hata mshahara ya kulipa wafanyikazi hakuna, kwa sababu kwa mia shilingi 165 inaenda kwa deni, unabaki na shilingi 35. Nusu ya hiyo pesa inaenda kwa mishahara. Bado kuna pending bills, ile zile deni zetu ya makandarasi ambayo tulipeana ya barabara ya nini, bado hatujalipa. Hii county government zinaumia, hakuna pesa inatoka huko sahi, wanapimiwa kama dawa. Kalokol, Moi High School Kalokol iko na basi. Tukianzisha hiyo shule ya Kalokol Mixed ile iko hapo, watashare hiyo basi. Elie iko nayo, tukianzisha Kang'atotha Secondary watashare na Elie. Kerio Boys iko nayo, watashare na Nakurio Girls. Hakuna ile maneno ya kusema hata pengine nitakuja kutoa hiyo jina ya kusema ati Loiyo Secondary School.
Wakati huo huo, aidha, Mishonari Ruth Kuya amezidi kuwaeleza wakazi wa Lodwar Municipality kuwa kila alichoahidi wakati wa kampeni yuko mbioni kuweza kutekeleza kama kiongozi wao.
Bomolewa, alafu wanaweka stage yetu hapo. Mimi naenda na watu wangu nywe. Wao unaomba 2027 na mimi naomba 2027. Na hii market ndio itanipea 2027. Nikimalizia kabisa governor, township ni kutoka na Koruongora mpaka Red Banner A. Mimi nasikia Mheshimiwa Ike anasema uliandika, uliandika. Tukianza kuandika kwa vijiji, kijiji yangu inaitwa Napete, haijawahi pata mtu. Hata mimi nilikuwa nimefurahi nikasema chief officer ule ametolewa Napete, ule wa Lands ni wangu. Kwenda kwa maswali wanasema ni Walokori. Kwa kabisa kama iko kitu IK, wewe huwezi taka vitu yote. Apenda vyote ukosa vyote. Gavana anakaa kwako. Women rep anakaa kwako. MP yangu Namwar anakaa kwako. Wote kwako. Hata hiyo ni madaraka. Sasa mimi ndio nahitaji kazi, director.
Wakati huo huo, aidha, mama ni moja amezidi kuonya watapeli wanaowatapeli mashamba, wajane na mayatima katika baadhi ya vijiji, huku akisema watakabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Mama amekufa, wananyang'anywa plot na ndugu ya baba na anti kama mimi na wengine. Hakuna plot ya mtoto yatima ni yatima. Nikimalizia nikiambia watu ya plot, Biblia inasema alaaniwe akanyagaye mpaka ya mwenzake, na watu wote waseme amen. Kwa hivyo ukipima plot jua laana iko. Achana na Napotikan, afanye kazi yake yenye Mungu amempea, na sisi tutamsupport. Hata wewe ulie, hata wewe ubebe mkono juu, ongoja. Tunajua ya kwamba siasa mtu mmoja hatasimama, lazima uwe na mwenzako ndio itwe siasa. Panga majembe yako, panga hata ule wangu namwambia jipange. Lazima tusimame watatu, wanne, wa sita. Lakini saa hii ni wakati tunafanya kazi. Wewe jipange, useme mimi ni John Joseph. Bas, na mimi nikwambie ni mama ni moja. Twende.
Wakati huo huo, aidha, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai amesema yuko mbioni kutenga ajira mbalimbali ili kuwaajiri vijana ambao idadi kubwa hawana ajira. Huyu hapa akizungumza wakati huo.
Watupatie grants ile tutapatia hii watu, mwingine unapatia 500,000, 300,000, an individual person aende ameng'ene na maisha yake wakielekea mbele. Jambo lingine kwa support ya watu wetu ambao wanaishi Turkana. Nadhani kuna haja sisi ambao tuna handle ministries, na hii inaenda kwa mawaziri wetu. Tafadhali, mimi najua kuna we inherited a system ambayo ilikuwa na shida. Shika akina mama kwa njia nzuri. Ingine juzi nikiwa kwa crusade, huyo Bishop, Archbishop Harrison, wakati alipredict mambo ya kwamba Mungu ameangalia Turkana mpaka ameona ako na uchungu juu ya widows, yani single mothers. Na waliita akaambia wale wamama hawana wazee hapa wote wakuje mbele. Do you know County Commissioner and the leaders here, Mheshimiwa Namwar, I was surprised to see kumbe hii watu wanatembea hapa yote ni single. Yaani wamama hawana wazee. Na juzi nimeongea na mawaziri wangu wengine, nini, niliongea jana na mtu wa County Attorney Office kwamba unitengenezee mi sheria kwa mambo ya maji ya Turkana County kwa haraka, na tuanze kama county kuimplement vile tutasaidia watu wa Turkana County kuhakikisha kwamba kuna maji mengi kila sehemu ya Turkana County, because wakiwa na maji mengi hakuna siku hawa watu watalala njaa. Mtu anaweza weka kakundi yake hapa kando, Ama aweke kasukuma wiki somewhere hapa, ni kutafuta kaunga tu ye shilingi 50 na aanze kukoroga na kule na hiyo kamboga. Kwa hivyo tukiweka maji Turkana, tutakuwa tumecut mambo ya poverty kwa size kubwa sana. Kwa huwezi bebea sisi mzigo ya watu wanafikiri wao peke yao ndio watatajirika dunia hii, na sisi tunahitaji pesa pia katika kaunti yetu. If you want the Kikuyus, there are thousands of them here. If you want the Luo community, there are hundreds here and they live along Lake Turkana in terms of hundreds. We will get them here. They will Pokot, everybody lives here. Ferrying people, new people from elsewhere. They are providing the necessary security. So when you are moving, ukifanya kazi ya hii spatial plan na zingine, tafadhali feel free. Just know you are in a very secure land. Hakuna kitu itakugusa. A security committee ya hapa iko very alert, very alert to everything. On other things, mimi nataka pia kutoa apology zangu kama gavana kwa watu wa Turkana kwamba kuna viongozi wale wanataka kutudrag kwa mambo ya maandamano. Sasa mimi siwezi tena kujibu hiyo watu. Siwezi tena kujibu kwa sababu nimeona nikijibu I'm giving them unnecessary prominence. Na mnajua vile sisi kama jamii hapa tuko prominent. Na run hii county. Lazima nitoe suluhu, maisha yes ni ngumu na tunajua iliharibikia wapi. Hatutalaumu Ruto, hatutalaumu nani, imeharibika. Na hivyo vile imeharibika, tuambie watu mlielie katikati ya maghorofa na barabara. That one haitakuwa mimi Jeremiah ndio nasema. Mimi nataka watu wetu wakae chini, tufikirie vile tutapata hii makazi ya hii kazi ndogo ndogo, tupatie wamama wengine 10, mahali ingine tuweke watu tano, nini hii enforcement kidogo kidogo, hiyo tutakuwa tumesaidia kidogo. Mtu akimenyana na maisha, at least there is something little that person is doing. Lakini tuseme ati mpaka I stand kwa hii pulpit ati niseme mimi nitachapana na hii nchi.
Wakati huo huo, aidha amewasihi vijana kuwa wabunifu zaidi ili kubuni nafasi za ajira wenyewe. Kufikia hapo sina budi nafika tamati. Nimekuwa wako Silas Rubani. Bye bye.